Hii ni NBC Premier League ikiwa ni raundi ya 13 ndio itakayochezwa kwenye uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta. Kumbukumbu ikiwa ni miongoni mwa uwanja ambao pia utatumika. Hii ni mara baada ya kuwepo kwa shughuli za kiserikali kunako uwanja wa ushirika pale mkoani Kilimanjaro katika mji wa Moshi. Utapigwa hapa jijini Arusha ambako ni Polisi Tanzania wakiwaalika Young Africans. Hawa ni vinara wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama 32 kibindoni mara baada ya kucheza michezo 12. Kesho wanacheza mchezo wa 13 dhidi yao na Polisi Tanzania ambao wanashika nafasi ya 4 kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Mimi pamoja nawe, mimi naitwa Kevin Novat, karibu kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha kwamba umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, nikwambia kisha unafanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa hizi mbalimbali na ripoti kutoka hapa moja kwa moja. Dimba kama unavyoliona hapa Sheikh Amri Abeid, dimba linang'aa kweli kweli, dimba liko vizuri, nyasi zimetulia na maandalizi mengine yangali yanaendelea kumalizika. Namuona meneja Kajembe anaendelea kukata nyasi hizi katika shughuli kuelekea sawa. Lakini vyovyote vile ni kueleza kwamba hapo awali wamezungumza makocha wa pande zote mbili, akiwemo kocha msaidizi wa Polisi Tanzania, lakini kocha wa Young Africans Nasreddine Nabi akitafasiriwa na Herie Makambo. Kama unafahamu yeye anazungumza Kiarabu na hivyo alikuwa akimtafasiria kwa Kiswahili kwa ajili ya walaji. Lakini yote hayo pia tumekuletea moja kwa moja. Tuanze na Nasreddine Nabi. Amezungumza yapi kuelekea kwenye mchezo, ikiwa ni pamoja na kumkosa Faisal Salim kutokana na majeraha alionayo, lakini pia nafasi ya ushindi iko wapi kwa maana ya Chico Ushindi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Itakumbukwa kwenye kumbukumbu Young Africans katika msimu uliopita hapa hapa ndio kilichosababisha kufukuzwa ama kuweza kuondoshwa kwa kocha na Cedric Kaze, kocha msaidizi wa Young Africans hivi sasa, ambao walitoka kwa kwani wakafungwa, lakini wakaja hapa wakatoa sare ya 1-1, kilichosababisha kufukuzwa ama kufurushwa katika kazi yake. Je, kesho itakuwaje? Nasreddine Nabi kupitia kwake pia pamoja na Heritier Makambo wanazungumza kwa pamoja.
Ana respect sana timu ya Police pamoja na technical bench mzima, ndo sababu ya kutoka Tanga hatujarudi Dar es Salaam, tumekuja moja kwa moja hapa, ni sababu ya tupo serious kwenye hii mechi.
Monsieur, j'ai dit que on a préparé ce match-là Police avec beaucoup de sérieux. Sérieux. Quand je dis sérieux, c'est ça l'esprit qu'on est resté ici.
Tunajua ni pointi muhimu kupata hii matokeo mazuri kwenye mechi ya Police.
Pour s'entraîner ici, avec le respect à l'adversaire. C'est ça l'esprit. On est resté, on n'a pas rentré.
Kutokana na mechi ya kirafiki tumecheza, hii mechi ilikuwa kumpa kama niseme fitness kwa wachezaji ambayo wamefanya muda bila kucheza na wao ambao hawajacheza mechi ya Coastal.
Nous avons fait des heures de bus hein, on a souffert, on a sacrifié. Pourquoi? Parce qu'on respecte Police et on veut faire ce match-là avec beaucoup de respect, en même temps donner le meilleur à notre équipe pour bien se préparer pour ce match.
Imekuwa mechi ambayo kumpa fitness, kuweka wachezaji wote wakuwe na fitness game, na ikitokea hata Polisi hawajatumika mazoezi mara nyingi hapa, lakini sio wapo ugenini, wapo hapo ndio nyumbani ya Polisi.
Ça, c'est une équipe qui respecte pas uniquement dans les paroles, dans les paroles et dans les actes. La deuxième chose,
Anajua itakuwa mechi ngumu hata kama hawajafanya mazoezi muda mwingi.
jouer un match amical.
Mshindani wenu ambaye ni Simba anaposhinda au anapopoteza analeta pressure gani? Ikiwa leo anacheza akishinda au akishindwa, kesho kwenye timu kama ya Yanga, matokeo hayo yanaweza akaleta pressure ya matokeo ya namna gani au kufanya timu icheze kwa namna gani?
Asante sana. Personnellement, je souhaite vraiment, avec tout le respect à nos adversaires,
Anasema yeye kama kocha ya Yanga kwanza
je souhaite parler que sur mon équipe. Je me concentre uniquement sur mon équipe et sur mes joueurs,
anawatakia kila heri nani mpinzani wetu Simba kwenye mechi ya leo, lakini hawezi kuzungumza mambo ya Simba.
tout simplement parce que je ne veux pas être dans le côté passionnel du journalisme et des médias.
Yeye yupo focus kwenye timu yake, yupo focus kwenye matokeo ambao
Je suis un entraîneur et être un entraîneur, il est censé respecter tous les adversaires et ne pas parler des adversaires et parler seulement de son propre équipe.
anataka kwenye timu yake. Ikitokea sisi tuna perform kila mechi, hatuwezi kuangalia result ya positive au negative.
Nous autres,
George Mketo ni kocha msaidizi wa Polisi Tanzania na hapa anazungumza kuelekea kwenye mchezo huo. Wao ni wenyeji, lakini hawa ndio walioharibu pia CV ya kocha Cedric Kaze wakati akiwa na Young Africans wakati anaondoshwa, lakini wenyewe pia wanaeleza kujipanga vyema zaidi huku wakiwa na silaha zao zote. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye ni majeruhi. Kwa hiyo kocha ndiye atakayeamua ni nani atakayeanza kwenye mchezo huo dhidi ya Young Africans kwenye dimba hili hili la Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta. Wanaeleza pia kwamba kubadilika kwa kiwanja si tatizo kwao. Miongoni mwa wachezaji wao wengi ni wachezaji wazawa na wanafahamu hali za viwanja vya Tanzania. Sheikh Amri Abeid haitofautiani sana na uwanja wa ushirika Moshi, utakubaliana nami kwenye hilo. George Mketo, mmejipangaje? Mnaendaje kwenye mchezo huu?
Sema timu yetu kwa ujumla wake ipo kamili, iko sawa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho dhidi ya Yanga katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Ni kweli tuko nyumbani lakini tuko away kwa maana ya Arusha. Sisi kwetu ni Moshi. Kutokana na shughuli za kiserikali tumeondoka Moshi tumekuja Arusha.
Na timu iko Arusha kujiandaa na mchezo wa kesho. Tunaamini tutafanya mazoezi katika uwanja wetu wa mechi jioni ya leo. Tutaifeel pitch ipo vipi na tuone nini kesho tukianze. Mimi naamini mpira wa Kitanzania tunacheza katika kiwanja chochote, ni namna tu ambavyo timu imejiandaa kwa ajili ya mchezo husika. Lakini kuhusu habari ya kiwanja, tutacheza kiwanja cha Arusha sio mara moja, sio mara mbili, na Arusha na Moshi pia sio mbali. Kwa hiyo naamini namna ambavyo tumejiandaa ndivyo kitakachotupa matokeo katika mchezo wetu wa kesho.
Ili kuwa miongoni mwa wale unaozipata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo na taarifa zingine mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV, ni kuhakikishie kwamba ukisubscribe utakuwa moja kati ya watu wanaopata taarifa hizi mapema zaidi kuliko mtu mwingine awaye yoyote. Na wewe ambaye tayari umesubscribe nikwambie shukrani sana, lakini kama bado nikwambie karibu, hakikisha kwamba unafanya hivyo. Kutoka hapa katika dimba hili la Sheikh Amri Abeid, mimi ni Kevin Novat wa Dream Online TV.